Katika kipindi hiki tutaanza ni kipindi kizuri sana, na tunapendelea ili tupate kujaribu kuleta mafundisho ili sisi Kristo wote tukujua vitu gani vinavyoandikwa katika Agano Jipya. Kitu cha kwanza lazima uelewe kama Agano Jipya imeandikwa kulingana jinsi watu wamependelea kuandika. Haikuandika kulingana na Mungu andia watu waandike ili tu katika imani yake. Hata haikuandikwa kusema kama Yesu ameambia watu andika hivi. Unaona, ila iliandikwa gisi kila mmoja anajisikia ya kuandika. Sasa kitabu kwa hakika hauwezi kuwekea imani, ni kama mashauri, ni kama maneno pasta yako anataka kukuelezea na ukasema ni mashauri mazuri au mashauri mabaya.
Amen. Amen.
Na katika mambo hiyo, kwanza kuna kitu kimoja nataka nikuoneshe. Katika kitabu hiki kuko watu katika Agano Jipya kuko watu wawili walileta mafundisho sana ya Wakristo wanafuata. Mafundisho yenye Wakristo wenyewe hawajui lipi la kushika, lakini wanakamata tu vyote ili kutaka kusema oh, hii ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Lakini nitajaribu kuleta kwa ufupi ili upate kuelewa kama maneno yenye inaandikwa katika Agano Jipya ni maneno ya mafikirio ya watu, sio maneno ya Mungu, na ni maneno ya mtu gisa anajisikia kuandika, lakini sio maneno ya Mungu. Sasa na maneno yenyewe ni ikuwe Yesu ikuwe nani anaandika, ni kulingana gisi yeye anajisikia na kujiamini kama yeye ameandikwa katika Biblia.
Amen.
Yawe asifiwe.
Amen.
Tutaangalia kwanza, mimi kitu nimependelea kuleta siku ya leo ni kuangalia upinzani kati ya mafundisho ya Paulo na mafundisho ya Yesu.
Amen.
Utakutana mafundisho ya Paulo iko tofauti na mafundisho ya Yesu. Unaweza kusema namna gani na Yesu ndio alikuwa akiongoza katika roho, alikuwa akiongoza Paulo. Na mimi nitakuonesha. Kwa sababu kama Yesu alikuwa duniani, mafundisho alifundisha na ndio Paulo angefuata yale mafundisho, lakini Paulo hakufuata mafundisho, alileta mambo ya akili yake na kukufuru neno la Mungu.
Amen.
Yawe asifiwe.
Amen.
Sasa tutaanza kuangalia kwanza mahubiri gani Yesu alikuwa na hubiri, habari njema, injili gani Yesu alikuwa anahubiria. Tutende katika kitabu cha Mathayo 9:35 ili tupate kujua ni mahubiri gani Yesu alikuwa akizungumzia.
Mathayo 9:35 inasema, naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Amen.
Lengo kama nitazungumzia pale ni kusema Yesu mahubiri ya injili alikuwa anafundisha ilikuwa kuhusu ufalme wa mbingu. Na lengo la pili, na hii kuponya watu ni vitu vingine tu, lakini lengo kubwa alikuwa akifundisha watu kwa sababu ametumwa. Unaona, anakuja na ujumbe wa ufalme wa Mungu. Hakukuja kwa ajili yake yeye, hakukuja kwa ajili ya kitu chochote yeye, alikuja kwa ajili ya kutangaza ufalme wa Mungu. Na kitu cha pili akakosea ni hiki. Tuangalie katika kitabu cha Yohana sura 11 mstari wa 25 mpaka 27. Tuangalie 11.
Yohana 11:25 mpaka 27 inasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminiaye mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Naye kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Akamwambia, naam Bwana, mimi nimeyasadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu yule ajaye ulimwenguni. Amen.
Yawe asifiwe.
Amen.
Mafundisho yale Yesu alikuwa akifundisha ni kutaka kusema watu wamwamini yeye na wote waache yale mambo ya zamani, waanze kumwangalia yeye na kumtukuza yeye. Unaona? Na kusema yeye ndio atapatia watu maisha. Unaona? Na kama mtu amwamini, wewe umepotea.
Amen.
Sasa hiyo jambo njo ilikuwa watu wamjue kama yeye ni Masia. Unaona, yeye ni Masia, Masia katika vitu vya kuleta amani hapa duniani katika Wayahudi. Njo vitu yenye Yesu alikuwa katika injili ya ufalme wa mbingu, na kama yeye ni sultani wa kusema ni sultani katika hiyo ufalme wa mbingu. Njo mafundisho Yesu alikuwa anafundisha.
Amen.
Unaona, lakini tuangalie jinsi Paulo mafundisho yake ilikuwa akizungumzia kuhusu injili gani Paulo alikuwa akizungumzia. Tunaenda katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura 20 mstari wa 24. Tusikilize jinsi Paulo alikuwa akizungumzia
Matendo 20:24 nasema, lakini siyahesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani kwangu kwa kumaliza mwendo wangu na huduma ile niliyopokea kwa Bwana Yesu, kuishuhudia habari njema ya neema ya Mungu. Amen.
kushuhudia habari neema ya Mungu. Yaani Paulo amehubiria kuhusu neema ya Mungu. Katika hiyo neema ya Mungu, yani njo mambo yote. Njo mambo yote. Kama wewe ukuamini na unaokoka ni kwa neema. Kama wewe unafanya nini ni kwa neema. Njo ilikuwa mahubiri ya Paulo. Unakutana Yesu ni vitu vile hakufundisha. Lakini Paulo yeye anavichukua, anaanza vitu vyake vya akili yake, mawazo yake, kuangalia kisi katika maneno yake yeye ya kutaka kuleta mambo ya imani ingine tofauti ndani ya imani ingine.
Mm.
Yawasifiwe.
Amen.
Amen.
Sasa katika hii ufalme wa Mungu, yani Yesu ilikuwa jambo la utabiri. Tuangalie katika kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 32. Tuangalie gisi Yesu amejiweka. Yesu alitabiriwa, inasemekana alitabiriwa, lakini sio ukweli, ni vitu matabiri yenye haiko ya ukweli, lakini imeandikwa katika Agano Jipya.
Amen.
Yawasifiwe.
Amena. Tasoma Luka 1:32 mpaka 33. Inasema, huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Amen.
Amina. Unasikia? Yesu katika utabiri wake wa ufalme wa Mungu ukuwa wa kuja kumiliki nyumba ya Yakobo. Unaona? Sio kwa watu wa mataifa, ni katika nyumba ya Yakobo. Yani utabiri wa yani Yesu yeye alikuja kwa sababu ya hiyo. Yeye katika mawazo yake, katika fahamu yake yeye anaamini kama alikuja kwa ajili ya Yakobo na atachukua cha enzi cha baba yake, atakuwa sultani wa nani. Lakini hayo mambo yaliandikwa mpaka hivi hatujaona lolote limetokea. Kuchukua ongoza watu wa Yakobo hakuongoza. Kukamata kiti cha Daudi hakukamata.
Amen.
Sasa hiyo utabiri wenye Yesu nataka kuweka ndani ya akili za watu ni mambo ya uongo. Yawasifiwe.
Amen.
Sasa tuangalie gisi yeye Paulo na yeye alisema nini kuhusu huyo ufalme wa mbingu. Tuangalie kwanza, tusikilize katika kitabu cha Wagalati sura 5 mstari wa 21.
Wagalatia 5:21 inasema, husda, ulevi, ulafi na mambo yafananayo na hayo, katika hayo nawaambia mapema kama nilivyokwisha kuwaambia kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Amen.
Yawasifiwe.
Amen.
Anasema kama wale watu wenye dhambi hawataurithi. Yesu amezungumzia ufalme wa Mungu ni hapa duniani, lakini Paulo yuko anasema wewe wakati unafanya dhambi, urithi wa ufalme wa Mungu ni mbinguni. Ni kitu tofauti na jinsi Yesu amehubiria. Mahubiri ya Paulo na nani yanagongana. Ya waturumie. Twende katika kitabu cha Waefeso sura 1 mstari wa 3.
Huruma.
Tuangalie jinsi Paulo anatuambia tena.
Waefeso sura ya 1 mstari wa 3 nasema, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, alitubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Amen.
Ndani yake katika uroho, yani Yesu haiko mtu, yani haiko kiumbe kinaishi katika dunia, kinaishi huko sehemu ya takatifu huko kwenye sisi watu tutaenda huko.
Amen.
Unaona sasa inakuwa ufalme wa Mungu hauko hapa duniani tena, unakuwa Uko wa mbinguni, na kitu kiko tofauti na mahubiri yenu Mungu anasema. Yawe aturumie.
Huruma.
Yawe aturumie.
Huruma.
Bo, sasa tuangalie gisi Yesu amejieleza katika hii mambo ya kuwa ya nani ya katika Injili. Tuangalie katika kitabu cha Mathayo ya sura ya kwanza mstari wa 16. Tuangalie gisi Yesu anajieleza katika matabiri yeye alikuwa akiamini.
Mathayo sura ya kwanza mstari wa 6 wa 16. 16 inasema Yakobo akamzaa Yusufu mmewe Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo.
Aitai Kristo. Yaani Yesu alijiweka kama Kristo. Ameamini kuwa yeye ndio Kristo. Yaani yeye ndio kitu ya kwanza Yesu amejiamini, lakini sio ukweli. Ni amesema tu, lakini hakuna ukweli unaojionyesha pale. Yawe aturumie.
Huruma.
Tuangalie katika mazungumzo hayo Yesu alikuja na vitu viwili, yeye kama sultani, kama Masia. Hiyo vitu viwili alikuwa anavitangazia kama yeye njoo anaweka hivyo vitu. Sasa tusikie gisi Paulo amemweka Yesu. Tuangalie kitu wa Roma 1:4. Tuangalie gisi amemweka Yesu. Gisi amemweka kama Yesu ni nani? Kwa hiyo Yesu amejiweka kama yeye Masia, yeye sultani. Mbo.
Waroma 1:4
Ya Waroma 1:4.
inasema na kudhihirishwa kwa uweza kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya Roho ya Utakatifu kwa ufufuo wa wafu, Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Unaona yeye amewekwa mtoto wa Mungu. Anakuwa analikisha kama yeye ni mtoto wa Mungu. Njoo mahubiri sana ilikuwa iko nani. Na tunaweza kwenda katika kitabu cha Waefeso sura 3 mstari wa 11. Kama inaonekana kama Paulo amemweka Yesu katika cheo kubwa sana kuwa kama yeye Bwana wa kila kitu, kama Mungu.
Amen.
Yao watoto wangu. Yao asifiwe.
Amena. Waefeso 3:11 inasema kwa kadri ya kusudi la milele alilolikusudia katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amen.
Unasikia anaanza kuita Yesu Bwana. Yeye Bwana, hiyo mahubiri Paulo ameyasema sana kama anamweka Yesu tena. Haiko ule Masia mwana atakuya yeye, anakuwa katika lengo ya hali ya juu ya kutaka kusema Bwana ya sisi wote tumtegemee. Unaona, kama bila yeye hatutakuwa na maisha tena.
Amen.
Vitu kama hivyo ni tofauti na jinsi Yesu alivileta. Kwa juu Yesu alikuwa anaangalia kama mambo yake ni ya dunia. Lakini wakati Paulo anaweka sema mambo yake yanakuwa wapi? Inakuwa mbinguni. Na huku sasa tumtegemee kama jinsi tunategemea Mungu, tumwangalie Yesu kama jinsi tunaangalia Mungu. Sasa na kumweka Bwana kama jinsi watu wanaita Mungu Bwana, na wanaanza kumuita Bwana Bwana. Sasa katika hayo mafundisho inakukala kama Paulo amebadilisha maneno ya mahubiri ya Yesu na kuiweka katika hali nyingine ya hali ya juu, na ikakuwa iko inaleta ugomvi katika mafundisho ya Yesu na Paulo. Yawasifiwe.
Amena.
Tuangalie tena mafundisho gani Yesu alikuwa akifundisha katika watu. Hiyo ni jambo la muhimu kwa kuweza kuangalia. Tuangalie katika kitabu cha Marko 6:12. Tuangalie mafundisho gani Yesu alikuwa akifundisha.
Marko 6:12 inasema wakatoka wakahubiri kwamba watu watubu. Amen.
Watubu, yani alikuwa anafundisha toba. Yawasifiwe.
Amen.
Wafuasi wa Yesu, Yesu mwenyewe alikuwa akifundisha toba. Na tuangalie jambo lingine la pili. Marko
Ndio nisome sahi. Marko ngapi?
16, 15, 16. Tuangalie kisi inatuzungumzia pale. Kwa sababu Yesu alikuwa akizungumzia kuhusu ubatizo. Yesu alikuwa akizungumzia kuhusu wamwamini yeye kama yeye ndio Mwokozi. Sasa hiyo ilikuwa mahubiri na ilikuwa nafundisha watu wajue kusimama kulingana na mapendo ya Mungu na kufuata amri ya Mungu.
Nasema Marko 15
16,
16 mstari wa
15, 16.
okay.
Marko 16:15-16 inasema, akawaambia, nendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Amen.
Amena. Yawasifiwe.
Amen.
Inafundisha kama inabidi uende ubatize, wabatize watu na watu watubu dhambi zao, na ili wakuje kwa Mungu watubu dhambi zao.
Amen.
Lakini tuangalie jinsi Paulo iko nazungumzia kitu cha kwanza. Tuangalie katika kitabu cha Waroma sura 6 mstari wa 14. Tuangalie jinsi yeye nani Paulo anazungumzia nini? Mashauri gani anayopeana?
Waroma 6:14.
Ya 14.
Waroma 6:14 inasema, kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, sababu hamwi chini ya sheria bali chini ya neema. Amen.
Sasa yeye Paulo anasema ile Paulo iko anazungumzia kuna haja ya kutubu. Unaona? Kwa sababu mlishamwamini Yesu, sasa inabidi mulisha kuwa juu ya sheria, sheria hakuna, haina maana tena. Sasa inaonekana kama mafundisho yenye Yesu anafundisha kutubu, inaonekana kama kwa Paulo haina maana, na ile inaenda kinyume na mafundisho ya Yesu. Yawasifiwe.
Amen.
Tutaenda katika kitabu cha Waefeso ya sura ya kwanza mstari wa 7 ili tupate kukuelewa Paulo alikuwa zaidi iko nataka kufundisha watu nini.
Tasoma Waefeso 1:7 inasema, katika yeye huyo kwa neno lake tunao ukombozi wetu, msamaha ya dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake. Amen.
Amena. Maana yake hakuna haja ya sheria, hakuna haja ya kutubu kwa sababu wewe ulishamwamini Yesu. Sasa na ile ni mambo ya kupotosha mtu, ni kuweka wewe kama haufikirii, ni kuweka wewe kama mtu haujui kufikiria, ili uamini tu bila kujua lengo ya kuamini, na ubaki unapotea tu maisha yako yote. Sasa Paulo iko nasukuma watu mbali na kumjua Mungu. Yawaturumie.
Waroma.
Sasa na tutaendelea katika kuangalia vitu gani Yesu alikuwa anapendelea kufundisha sana. Watu gani alikuwa anafuata kwa kuweza kuwafundisha neno la Mungu. Tuangalie katika kitabu cha Mathayo sura 10 mstari wa 6 mpaka wa 7. Mpaka wa 7 ile tutaweza kujua lengo gani Yesu akili yake mawazo yake ilikuwa kwa kuweza kwenda kufundisha watu wa Israeli.
Tutasoma Mathayo 10:6 mpaka 7 inasema, afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli, na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Amen.
Yawasifiwe.
Amen.
Sasa hapo inaonekana kama Yesu anatuma hata wanafunzi wake anawafundisha, itabidi mwende katika nyumba ya Israeli, msiende kwa watu wa mataifa. Sasa hiyo inatupatia sisi fahamu kama Yesu watu wake ni walikuwa napenda waokoke, ni watu wa Israeli. Lakini tuangalie jinsi Paulo naye watu walikuwa wakifuata ni watu gani. Tuangalie katika kitabu cha Waroma 11 mstari wa 13 ili tupate kujua ni watu gani.
Waroma 11:13 inasema, lakini nasema nanyi mlio watu wa mataifa, basi kwa kadri nilivyo mtume wa watu wa mataifa, naitukuza huduma hii, naitukuza huduma iliyo yangu. Amen.
Yawasifiwe.
Amen.
Unakutana mtume Paulo, yeye ataki kufuata watu wa Israeli. Kuna lengo mbili. Yesu lengo lake lilikuja na mafundisho yake, alikuwa na dhamiria akafundisha wanafunzi wake wabaki katika watu wa Israeli. Lakini Paulo ikabidi aende sehemu ya watu wa mataifa. Kwa sababu ya nini? Paulo alimfanya vile. Atasema kwa sababu kitu kimoja amesema kama watu walimkataa, watu wa Israeli walimkataa. Na jambo la pili ni kusema kama wale watu wa mataifa kwa sababu hawajui neno la Mungu, Paulo ilikuwa rahisi kwake kuwadanganya na kuwavuta katika imani.
Amen.
Unaona? Lakini akienda kwa watu wa Wayahudi wanajua neno, wanampiga mawe kwa sababu anahubiria vitu vile viko tofauti na vitu wanajua.
Amena.
Na katika sheria ya Mungu inasema kama mtu akileta mahubiri ya kwenda kuabudu Mungu mwingine isipokuwa Mungu wa Israeli, ule mtu auawe.
Amen.
Sasa hiyo ndio ikasababisha Paulo aende huko na akaanza kusema kama Yesu ndio amemtuma, lakini siamini hayo maneno. Yawe aturumie.
Huruma.
Sasa tuangalie kwanza katika kitabu cha Mathayo sura 5 mstari wa 17 mpaka 18. Msingi gani ya Yesu alikuwa anafundisha maneno ya Mungu?
Mathayo 5:17 hadi 18 nasema, msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua torati au manabii, la, sikuja kutangua bali kuitimiza. Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka hata yote yatimie. Amen.
Amen. Yawe asifiwe. Katika hayo maneno Yesu mwenyewe katika matamko yake, hata akikwambia umwamini yeye, usimwamini kwa sababu fuata gisi maneno yanasema. Kwa juu maneno ya Mungu haiwezi kugongana. Kwa juu tokea zamani watu wanajua kama kusimama na neno la Mungu, kufuata neno la Mungu ndio uokovu. Sasa na Yesu naye anasema hayo hiyo maneno kama lazima hii maneno hii lazima uikamilishe, uifuate na njoo utapata wokovu. Sasa katika mawazo kama hayo, basi tuangalie gisi Paulo gisi yeye anatafuta kujua kufanya hii maneno. Twende katika kitabu cha Wagalati sura ya kwanza mstari wa kwanza, au twende kwanza Wagalati sura ya pili mstari wa 19 ili tupate kujua.
Wagalatia 2:19 nasema, maana mimi kwa njia ya sheria nalifia sheria ili nimwishie Mungu. Amen.
Ya wasifiwe.
Amen.
Hayo maneno yako yanaonesha kama Paulo yeye sheria haikuwa imwambie kitu. Kwa sababu kuna sehemu nyingi ndani ya Biblia Paulo anasema katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza mstari sura ya 9, Paulo anasema amejifanya kuwa mtu wa mataifa ili apate kuleta wa mataifa. Amejifanya kuwa Myahudi ili apate kujifanya kuwa Myahudi ili apate kuleta Wayahudi. Amejifanya mtu ajui neno la Mungu ili apate kufanya, manake amekubali kufanya dhambi ili alete tu mtu mkanisa, akuja aingie mkanisa. Sasa ule mtu hawamfundishi kwa apate kujua ukweli wa Mungu.
Amen.
Iko anamleta tu akuja kale mkanisa. Sasa hayo ni vitu kutaka kusema katika lengo ya Wakristo ni kujaza watu ndani ya kanisa, sio kutafuta watu wamjue Mungu.
Amen.
Na katika hivyo vitu ni vitu vyenye watu lazima wasimame watafute Mungu ili wapate kuokolewa.
Amen.
Ukiniambia kama wewe Mkristo leo umeokolewa, utakuwa unasema uongo. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu kuokolewa ni Mungu ndio anaokoa, sio kiumbe kingine chochote.
Amen.
Hakuna mtu yote anaweza kuokoa isipokuwa Mungu mwenyewe.
Amen.
Na lazima ukuwe mtu unapenda Mungu.
Amen.
Na wakati na kumpenda Mungu ni kujua kufuata sheria zake.
Amen.
Haiko kutaka kusema kwa sababu uliamini ule mtu aliyekufa msalabani ili wewe aende akutetee mbele ya Mungu. Haiko kweli, kwa sababu yeye ni binadamu, ni mkosefu. Na wakati kama ni binadamu ni mkosefu, na wakati mtu anavala mwili ni mkosefu. Na ndio hilo ni jambo lazima ujue kama mtu wote anazaliwa na mwanadamu ni mkosefu, na wakati ni mkosefu hawezi kukokoa.
Amen. Amen.
Yawe asifiwe.
Amen.
Katika haya mashauri tutajaribu kwenda katika Waroma 8 mstari wa 2 ili tuchukue ikue jambo letu la mwisho.
Warumi 8 mstari wa 2 nasema, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Amen.
Yawe atusamehe.
Huruma.
Namna gani sheria ya Mungu inaweza kuwa ndani ya mtu na wewe unakubaliana na akili kama hiyo potofu? Mawazo kama haya ni mawazo ya potofu ya mtu. Sheria ya Mungu haiwezi kuwa ndani ya mtu, na mtu hawezi kukokoa isipokuwa Mungu mwenyewe. Na Mungu, kumpenda Mungu ni kufuata sheria yake.
Amena.
Amen.
Yawe aturumie.
Huruma.
Ndugu wapendwa wa Kristo, chunguzeni imani mnayosimama. Msiangalie tu kwa sababu leo unaamka unakula nasema mambo yote iko sawa. Kuna wakati fulani itakuwa magumu kwenu kwa sababu hamtaki kutafuta Mungu.
Amen.
Tafuteni Mungu na msimame katika mapendo yake. Simama katika sheria yake. Simama katika njia yake ili mapendo yake yapate kusimama na wewe na upate kuokolewa. Yawe awabariki kote huko mliko.
Amen.
Amen.
Amen.